Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, nakuja kusema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Somo yetu ya leo iko katika Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa 10 hadi 11. Somo yetu ya leo iko katika, tupata katika Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa 10 hadi 11. Kichwa ya neno nasema, je, Mungu anataka nini kwa kanisa? Mungu anataka nini kwa kanisa? Tukiongelea kanisa, kanisa ni wewe na mimi. Mungu anataka nini kwako? Mungu anataka maisha ya aina gani kwako kama mtu wa Mungu, mtu uliyemkubali Yesu? Mungu anataka maisha ya matengenezo, maisha ya msamaha, maisha ya toba, maisha ya kutubu, maisha ya masikitiko unapofanya kosa, unapomkosea Mungu, unapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu anataka maisha ya masikitiko, maisha ya majuto, maisha ya kujutia, kwa nini nimefanya kosa, kwa nini nimekosa, kwa nini nimemkosea ndugu yangu, kwa nini nimemkosea jamii, kwa nini nimekosea rafiki, nimekosea mke wangu, mume wangu, watoto wangu. Mungu anataka maisha ya majuto kwa wote wanaompokea, wanaomkubali Yesu kuwa Bwana na mkombozi wao. Kwa kuwa bila maisha ya majuto ya kujutia unapofanya kosa yoyote, ndugu yangu, uko mbali na mapenzi ya Mungu. Kwa kuwa unapofanya kosa na roho inakuzungumzia ya kwamba nimekosa, moja kwa moja kama mtu wa Mungu ni kwenda na kutengeneza hiyo kosa uliyoyafanya, na unapoyatengeneza na kuyaacha. Kama ni kosa ulimkosea ndugu yako, ni kwenda kwa ndugu yako namwambia, ndugu yangu nimekosa, unatengeneza na kuacha. Kama ni kosa uliyomkosea mke wako ama mume wako, ni kuambia mke wangu, mume wangu, nimekosa, unihurumie. Ama watoto nimewakosea, mnihurumie. Na ukisha tubu hiyo dhambi na kuyaacha, unayeungama, isiyo mazoea kuyarudia tena. Uliungama, ulitubu leo tena kesho utubu, uishi maisha ya kutubu na kutubu na kutubu. Mungu hataki maisha kama yale. Mungu anataka tunapotubu na kuacha na tunaendelea na Bwana. Mungu afurahie maisha ya dhambi. Mungu anafurahia maisha ya masikitiko. Tunapofanya dhambi tuwe wenye kusikitika, tuwe wenye kujutia, tuwe wenye kukosa raha, tuwe wenye kukosa, tukue tumepungukiwa na kitu kikubwa tunapofanya kosa yoyote ile. Kama watu wa Mungu tuwe wenye kupungukiwa na kitu kikubwa, maana dhambi tu ndio zinatutenga mbele na uso wa Mungu, na dhambi ndio zinatufanya tuwe katika maisha ya masikitiko, maisha ya manunguniko. Ndugu yangu, na neno la Mungu linatushauri tena siku ya leo, popote pale unapokosa, unapokosea ndugu yako, unapokosea jirani yako, rafiki yako, mume wako, mtoto wako, uwe na maisha ya kujutia, na ukishajuta nenda ukaombe msamaha na ukutubu yale zambi na kuyaacha na usiyarudie tena. Kosa yoyote ile unayojua ni kosa unayofanya, unajua haya ni makosa, uwe na maisha ya kutubu, maisha ya kuacha yale zambi, ya kuyaungama yale zambi na kuyaacha kabisa, usiyarudie tena. Kwa kuwa maisha ya zambi ni maisha yanatutenga na uso wa Mungu. Yaani tukiishi maisha ya kutengeneza, maisha ya kujutia tumefanya zambi, maisha ya kutubu, tunapofanya zambi tunatubu na kuyaacha, ni maisha yenye yanampendeza Mungu, na Mungu anafurahia na Mungu anapendezwa na watu kama wale. Ndio siku ya leo tena neno inakia kukumbusha, inakia kuambia, je, unapofanya kosa yoyote roho yako inakuwa inakusumbua ya kwamba nimekosa, na kuyaacha yale zambi, kuyatengeneza na kuyatubu. Na kama roho haikuzungumzie, ama roho ikusumbua kuwa nimefanya kosa yoyote kama mtu wa Mungu, jua unatawaliwa na roho ya shetani, jua umefungwa na shetani, na ujue kwa safari hii ya kwenda mbinguni itakuwa ngumu sana kwako, kwa kuwa aujutie kama umekosa, aujutie kama umefanya dhambi. Dhambi yoyote unayoyafanya, uwe na majuto, uwe na masikitiko, uwe na maswali mengi ya kujiswali. Kwa nini nimefanya kosa kama hii? Kwa nini nimekosa leo? Kwa nini nimemkosea Mungu na nimekosea dunia na wanadamu? Kwa nini? Ndugu yangu, jitahidi popote ulipo kuishi maisha ya kujutia kufanya dhambi, ya kukimbia kuacha uovu. Unapofanya dhambi, nenda ukaungame yale dhambi, ukatubu na kuyaacha milele, na kuyaacha usiyarudie tena. Ndio Mungu anakuja tena kukukumbusha. Anataka maisha kwako, anataka kukuona wewe kama mtu wa Mungu, maisha ya matengenezo, maisha ya kutubu, ya kuacha dhambi. Ndio anaswali, je, Mungu anataka nini kwako? Mungu anataka uishi maisha gani kama kanisa? Kanisa ni wewe na mimi. Kanisa sio jengo. Kanisa ni roho yako, ni roho yangu. Ndiyo kanisa Mungu anataka, roho iliyo safi, roho inayoishi katika maisha ya kutubu, roho inayoishi katika maisha ya kutengeneza, ya kuacha dhambi, kukimbia dhambi. Dhambi yoyote ile unayoyajua kuyaacha, ndiyo kanisa ya Mungu anataka. Ndiyo kanisa ya Mungu anataka yayaone hapa duniani, ayaone kwako, ayaone kwangu, katika maisha yetu na kwa safari ya kwenda mbinguni. Yaani ndugu yangu, tuzidi kumwomba Mungu sana atupe roho ya kujutia kufanya dhambi, roho ya kuwa na hasira na dhambi, ya kuchukia dhambi, kuchukia uovu, ya kukimbia kabisa uovu, kujuta nimekosa. Mungu atupe yale roho ya kuyaacha na kuyatubu na kuyatengeneza. Sikia gisi neno la Mungu linasema katika kitabu chake cha Korinto wa pili sura yake ya 7 mstari wa 10 hadi 11. Anasema hivi: maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba. Unasikia inavyosema, maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba. Yaani huzuni yoyote, unapofanya dhambi, unapokuwa na huzuni, unapokosa raha, hufanya toba, hufanya matengenezo, uyaacha yale dhambi. Ndiyo Mungu anatushauri, huzuni yoyote, ukuwe kwenye dhambi, uwe mwenye kuwa na huzuni, uhuzunike, kwa nini nimemkosea Mungu? Kwa nini nimemkosea jirani? Kwa nini nimemkosea ndugu yangu? Kwa nini nimemkosea bibi yangu, mke wangu, dada yangu, kaka yangu, rafiki yangu? Kwa nini? Uwe na huzuni, uhuzunike, na ukiwa na ile huzuni, omba msamaha, tubu yale dhambi na uyaache na usiyarudie tena. Njoo neno la Mungu, maanamo huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba iletayo wokovu lisio na majuto. Unasikia kisa neno la Mungu linasema huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba iletayo wokovu isiyo na majuto. Kwa kuwa toba, toba, toba ni jambo kubwa sana mbele ya Mungu. Kutubu ni jambo kubwa, kuomba msamaha ni jambo kubwa. Uonekane mjinga, uonekane fukara wa kucheke, lakini maisha ya kutubu, maisha ya kuomba msamaha, maisha ya kujurudia, maisha ya kuhuzunika unapofanya dhambi, ndio maisha Mungu anavyotaka tuyaishi katika maisha, katika safari ya kwenda mbinguni. Kama sisi kama watu wa Mungu tuwe na maisha ya kujuta, ya huzuni tunapofanya dhambi. Maana huzuni ya kweli, huzuni ya Mungu, kufanya toba liletalo wokovu lisio na majuto. Na hapo kweli ndugu yangu, unapofanya dhambi, unapomkosea mtu yoyote, unapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, unapotubu pale unakuwa Mungu anafurahi na wote wanaotubu, wanaotengeneza. Mungu anafurahi na watu kama wale, kwa kuwa pale hautakuwa na majuto yoyote. Mungu atakuwa pamoja na wewe na atakutembelea, kwa kuwa ataona roho yako inapokosa inakuwa na masikitiko, inakuwa na majuto. Lakini sasa hivi watu wa Mungu hawajuti ama wasikitike wanapofanya kosa, wanapokosea, wanapomkosea Mungu, wanaona ni kawaida. Ndugu yangu, sio kawaida, sio kawaida. Neno la Mungu linatukumbusha tena, linatushauri tena tuwe na maisha ya kujutia, ya kujutia kufanya dhambi, kujutia, maisha ya kujuta, maisha ya kutubu, maisha ya kuacha dhambi, kukimbia dhambi, kukimbia uovu, kukimbia ubaya, kwa kuwa utakuwa na wokovu isiyo na majuto, wokovu isiyo na majuto, kwa kuwa katika safari yako ya wokovu itakuwa bila majuto, kwa kuwa una ile roho ya kusikitika unapofanya dhambi, roho ya kunungunika, roho ya kukosa raha unapofanya dhambi, inajuta, kwa nini nimefanya dhambi? Neno la Mungu linatushauri tena siku ya leo tuishi maisha ya kujutia kufanya dhambi. Unapofanya dhambi, jutia na uungame yale dhambi na kuyaacha, na utaishi mkono wa Mungu kwenye maisha yako, na Mungu ataonekana katika maisha yako, na Mungu ataonekana katika safari yako ya kwenda mbinguni. Sikia tena inaposema, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Unapofurahia dunia, unapofurahia dhambi, hauna huzuni yoyote. Unapofanya kosa, unapomkosea ndugu yako, rafiki yako, dada yako, kaka yako, bibi yako, mume wako, au huzunike au jali, huleta mauti. Zambi inazaa mauti. Unajua zambi ndio inaleta mauti. Zambi tu, zambi ndio inaleta mauti. Ukiona mauti ujue kuna zambi. Zambi inaleta mauti kwa watu wa Mungu. Zambi inaleta mauti. Tukimbie zambi ili tuishi katika maisha ya wokovu, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya kutubu na kutengeneza na kuacha njia zetu. Sura yake ya 11 nasema, naam, angalieni kuhuzunishwa kuko huko kwa jinsi ya Mungu. Unajua kuhuzunishwa kuko huko kwa jinsi ya Mungu. Unapohuzunishwa maana unajisikia kama mtu wa Mungu umepungukiwa, ni kwa jinsi ya Mungu. Tuache tuishi katika maisha ya majuto. Kulitenda kwa jinsi ya Mungu, kulitenda bidii kama mimi ndani yenu, kama Mungu ndani yenu na yeye ndani yetu. Naam, naam, na kujitetea, naam, na kukasirika, naam, na hofu, naam, na shauku, naam, na kujitahidi, naam, na kisasi. Kwa kila njia mumejionyesha wenyewe kuwa sifa katika jambo hilo. Ndiyo neno la Mungu linatushauri. Neno la Mungu linasema tunapokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tunapomkosea Mungu, tuwe katika maisha ya kujutia kufanya dhambi, kujutia kwa nini tumemkosea Mungu, kujutia kwa nini tu, kwa nini nimekosa. Ndugu yangu, rafiki yangu, popote ulipo ulimwenguni, watu wa Mungu, tuishi katika maisha ya kujutia kufanya dhambi, kukimbia dhambi. Unapofanya dhambi, roho ikukoseshe raha, ikwambie kwa nini tu umemkosea Mungu, kwa nini umefanya dhambi, kwa nini tu siku ya leo imefika hivi, na Mungu atapata kuonekania. Unapokosea, unapokosa kosa yoyote, unapoenda mbele ya Mungu na kuomba toba, unatubu yale dhambi yako na kuyaacha, na Mungu atakusamehe, na Mungu atakuhurumia, na Mungu ataendelea kukuonekania kwenye maisha yako. Na Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu, amen.